Zamaradi Mketema ameamua kujimilikisha siku ya Valentine. Yaani kwa Tanzania amesema Valentine ni yake na mume wake tu. Baada ya kuamua kumweka kwenye bango kubwa, watu wanajiuliza, Zama umewezaje? Yaani unajua ni kweli watu wengi sana wanapendana, wanawapenda wenza wao, wanawapenda waume wao, wake zao, lakini kufikia hatua ya kwenda kumweka mwenza wako kwenye bango barabarani, yaani watu wanapita wanaona, I say tuiandae tuzo ya Zamaradi tuweze kumpatia. Trending story kwa sasa katika mitandao ni jambo ambalo amelifanya Zamaradi Mketema kwenda kwa mume wake Mr. Shaaban, jambo ambalo kiukweli limezua gumzo sana katika mitandao, kila mmoja amekuwa akilizungumza. Zamaradi ameamua kulipia gharama ya kumweka mume wake kwenye bango kubwa barabarani, na pale kuna sura ya mume wake na akamwandikia ujumbe fulani mzuri sana. Kwa mujibu wa Zamaradi, anasema lile bango litakaa ndani ya mwezi mzima. Yaani mume wake atakuwa akipita pale anajiona. Jamani, wacha nikusomee kile ambacho kimeandikwa. Lile bango limeandikwa hivi, kuna sura ya mume wake Zamaradi, Mr. Shaabani au Baba Salah, alafu imeandikwa kwamba acha dunia ijue na kupenda kiasi gani, you are my king. Happy Valentine Day my love, from your loving wife. Kwamba acha dunia ijue na kupenda kiasi gani, mfalme wangu. Heri ya siku ya wapendanao kipenzi changu, kutoka kwa mke wako kipenzi, from your loving wife. Hizi wanazifanya walioolewa tu, kwa sababu unaweza ukaenda kumbandika pale mtu, kumbe ni mume wa mtu, ukaharibu ndoa yake. Jamani, tuambiane mapema, kabla ya kwenda kumbandika mtu, hakikisha uko peke yako. Mambo ya kwenda kumbandika mtu huko halafu mke wake ukamharibia ndoa inakuwa haipendezi. Zamaradi anajiamini na watu wanasema, Zama, kama kuna mchepuko huko umejua kumuonyesha nini thamani ya mume, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana unajua. Sasa baada ya bango hili kuweza kuwa limekuwa trending sana katika mitandao, Millard Ayo amefanya kumtafuta Zamaradi akawa amezungumza naye. Nataka nikueleze kile ambacho Zama amekijibu baada ya kuhojiwa kuweza kumweka mume wake pale kwenye bango. Zama anasema bango hili amelibandika tarehe 13 Februari majira ya saa 12 jioni, na anasema amelilipia litakaa hapo kwa mwezi mzima. Kwa mujibu wa Zamaradi anasema kwamba hii ni barabara ambayo anapenda sana kupita, yaani kila siku lazima apite, ndio maana nimeliweka pale. Baada ya kuliweka nilimchukua mpaka pale, amefurahi sana. Tulipofika pale alicheka sana, halafu akaingia kwenye gari, machozi yakawa yanamtoka, akaanza kulia, akawa ameinama kwenye gari akasema, kwa hiyo mke wangu umeamua kuniweka hapa juu. Amefurahi sana kwa kweli. Zamaradi akaendelea kusema kwamba sasa hivi tuna miaka 5 ya ndoa, lakini 6 ya mahusiano. Nia yangu kumweka kwenye bango ni jinsi ninavyompenda. Nampenda sana mume wangu. Mume wangu amekuwa ni mtu fulani ambaye amenifanyia vitu vingi, hakuna mtu ambaye anaweza akajua, kwa mujibu wa Zamaradi. Zamaradi akamwambia Millard kwamba anadhani siku moja anaweza akaja akampa Millard interview ya kuweza kuelezea vitu vingi sana ambavyo amefanyiwa na mume wake ambavyo watu hawavifahamu. Kwa hiyo ndo akanasema kwamba ni mwanaume special kwake katika maisha yake. Wana miaka 5 ya ndoa toka walipofunga ndoa, lakini wana miaka 6 katika mahusiano. Kwa hiyo walifunga ndoa yao mwaka 2017 kama unakumbuka. Sasa hicho ndicho ambacho Zamaradi amekifanya kwa mume wake, na imekuwa ni stori kubwa sana kwa siku ya leo katika mitandao. Kila mmoja amekuwa na posti, watu wengi sana katika status zao huko wamejaza hilo bango la mwanaume wa Zamaradi, wakiwaambia wapenzi wao na wenyewe wakawaweke. Sasa mimi nakuuliza wewe mtazamaji, namna ambavyo Zamaradi amefanya kwa mume wake ndivyo ambavyo inatakiwa tuwaonyeshe wenza wetu namna gani tunawapenda, au hata ile tu kumwambia na kupenda inatosha. Lakini jamani, hapo ulipo umeshaletewa zawadi, umeshatumiwa ka meseji, au hata kitu gani umeambiwa kuhusiana na yule mtu anayekupenda? Au upo kama mtangazaji hapa, yani tupo tupo tu, hatujui kama kuna Valentine, tunajua ni Jumatatu ya tarehe 14 Februari.
Wow.
Imetumia gari mpaka kwenye mabango. Yuhu.